Asanteni. Back to you.
Asante sana Your Excellency. Asante sana Your Excellency. Amezungumza na wakazi wa Kilifi. Ameomba kwa wakazi wa Kilifi. Wakazi wa Kilifi ndio nyinyi. Bahani. Gavana Bahani. Bahiye. Sasa mimi kwa heshima, uwezo wa kumjibu ombi lake ameliweka kwenu nyinyi. Na ndio sababu mimi ningekuwa nataka, ningekuwa labda nimeenda moja kwa moja tukakutana na Nairobi. Lakini nilimwambia aje hapa Kilifi, tena hapa kwangu, akutane na viongozi hawa wote, aseme kile ambacho ni kwa nini ama kile ambacho amekiona cha muhimu katika masuala ya uongozi kwa Aisha Jumwa. Ameshasema, ameomba, na kwa sababu yeye atakuwa pale juu akigombania kiti cha urais, mimi ameniahidi kuwa deputy wa chama. Yeye ndio party leader, mimi ndio first deputy party leader. Yaani kwenye baba chini mama yupo. Na pia vile vile akasema katika ule mzunguko wa wale walioko pale haujakuwa na face ya Kenya. Lakini sasa mimi nataka niseme sisi kwanza tuna masikitiko makubwa, Your Excellency, kwamba hawa viongozi wetu hawa hawayaoni yale wengine ambao wanayafanya. Yaani hii pwani ni masikitiko kwamba hakuna hata mmoja anayeweza simama na miguu yake miwili akasema hiki chama kiwe cha chimbuko la pwani. Kakuna. Kakuna. Na yande angwahe anaamba yesa. Yande hondoswa kidogo achuchuma. Nihendeze Jumwa mino. Nihendeze. Sasa ushauri wake ameutoa hapa, nimeusikia. Ni kweli hata mimi nilisema nitatoka na nitaunda chama, ama nitatoka hapa niende nikachukue chama. Nilipoambiwa, niliambiwa my friend, ajenda ya hawa watu wa broad based ni wewe usifike kwa debe. Kwa hivyo ukichukua chama watakukanyaga na hicho chama. Ingia hapa chama ambacho kina mizizi na wanakiogopa na kipo na kitafika debeni, na interest za watu wako wa Kilifi na Pwani na Kenya zitatatuliwa hapa. Mheshimiwa, nakushukuru kwa sababu unautambua uchumi wa watu wa Pwani. Lakini walioko wanatuumiza sisi. Hakuna mtu anaweza kuja kuiba nyumbani kwako bila kuongozwa na mtu aliye anaijua nyumba yako. Sasa mimi wamenisukuma sana, na ni sababu moja tu, Aisha Jumwa kazanyika, si rahisi. Na hata Mekatilili wakati huo hawakumuweza, alisimama kidete kwa ajili ya watu wake. Your Excellency, kitu ambacho nataka nikwambie, silaha yao moja tu, waliniambia kwa macho, watatumia pesa ile haijawahi onekana. Lakini niwakumbushe, kitabu ni cha Nyandarua, somo ni la Olkalou. Na wakumbusha, kitabu ni cha wapi?
Somo watalinasema watakuja kwa wingi, watakuja na pesa, wataleta magodoro, wataleta vitanda, wataleta madera, wataleta maboti, wataleta kila kitu. Lakini nataka niwaambie hiyo ni mali yenu. Chukueni mule siku ya kupiga kura. Tunahakikisha tumetoka kama nzige na tuwapige chavu na tuhakikishe tumepitisha serikali ya ukombozi inayoundwa hapa hapa hapa. Movement ya one term sio ndogo. Tuko na Linda Mwananchi, kuna Wiper, kuna DCP, kuna Jubilee, kuna vyama vyote hapo ndani, ili mradi ajenda ni moja, Kenya ni moja. Tunaelewana? Kwa hivyo nataka niwaambie ya kwamba tusisahau. Kwanza hivi nasikia kila mkutano unapowekwa wanagawanyiwa, wanapewa pesa 5,000 5,000, lakini saa ya watu wa kuondoka wanapewa 500 500. Kazi hiyo nini ifanye mimi? Maana Kalonzo hana senti, si mwizi huyu. Mimi sijaiba. Yule ambaye yuko hapa ameimaliza kaunti na pesa zitakuja kwa wingi. Lakini tunasema tule alafu kura bahani pesa undaria duka undaria kisha makiapa magano matano matano mwambe hata fambi wani 5,000 5,000. Funaelewana? Watu wa Kilifi tujitayarishe na pesa. Pesa zitamwagika hapa. Kisa na maana ni mimi Aisha Jumwa. Ariyekana kanwani hani hano rakuria pesa zinaza hedu kaziza hundaria hedu kaundaria. Kwa hivyo mimi, Your Excellency, ombi hilo ambalo umelitoa kwa hawa. Ikalaha na mutu wa kudzarungarara ambe Mheshimiwa Kalonzo huza kusikira ama tumekusikia, na hivi ndivyo ambavyo sisi tumeamua. Nagoloze mikono aria tayari kunena madayo zako na nzohana. Nataka watu kama watano hivi ili wampe waseme yale ambayo Mheshimiwa Kalonzo amewaomba, cause mimi hayo si yangu. Kisha baadaye mtanambia nyinyi kama nitafanya nini. Asante.
Mabibi na mabwana, hamjambo? Sifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Julius Madayo. Mheshimiwa Stephen Musyoka, karibu sana Malindi, hususan Kakuyuni. Hii ni ikulu ndogo inayokuja mahali umekaa, si maneno ya kubahatisha. Mama Aisha Jumwa ndiye gavana anayekuja Kilifi County. Ikulu hii ndogo leo watu wameweza kufika kiasi hiki. Ikulu ndogo ile iko na mabapari kule, wananchi hawa hawezi kuingia kule. Basi nataka nikueleze mheshimiwa ya kwamba wale walioua Yesu walifikiria kwamba injili imeisha, kumbe ndio ilikuwa inaanza. Kilifi bahani. Mwisho nikuelezee Mheshimiwa Kalonzo, kuna mnyama anaitwa kobe. Kobe aliomba manyoya kwa wenzake akapewa. Alipopewa akapaa, akasema kile ambacho kiko kule juu nitamletea hapa chini. Alipoenda akaenda kabisa. Wananchi wakafikiria, wakachukua mabawa yao. Alianguka hakuanguka? Ni hesabu gani zilizofanywa kumtoa huyu Mama Aisha Jumwa vile mnavyomwona leo hapa? Shida hizi kwa sababu walisikiza.
Wananchi hao wote wamekuwa hawana maana hawa. Basi nakuomba Mheshimiwa Stephen Kalonzo, vile umempa pale mahali umepanga, Mungu akubariki na uilinde sana hiyo nafasi hiyo. Mama Aisha Jumwa hoye!
Asante, asante. Asante, asante.
Apate gavana asipate?
Asante, asante.
Nataka nione watu wakisema Aisha Jumwa gavana.
Thank you so much, thank you so much. Naomba viongozi wale ambao tumepata nafasi, at most dakika moja moja kila mtu. Dakika moja moja kila mtu tafadhali. Twende Ganze, twende Ganze. At most 1 minute. Toa ushauri tu 1 minute.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Rajab Menza Shikari, niko hapa kuwakilisha Ganze, na kule Ganze sisi tumefunga na Mama Aisha Jumwa kama gavana wetu, na kwa saa hii